Hapa ni kwenye kufahamu zaidi ya vile ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, basi unakuza ufahamu, fahamu zaidi ya jana. Hapa tupo kukupa elimu zaidi, kufahamisha vingi vilivyopo lakini hatuvijui. Sasa leo nataka tumwangazie kiumbe mmoja ambaye tunaishi naye majumbani, lakini kuna vitu vingi hatuvifahamu, na si mwingine. Leo nataka tumwangazie kuku. Kama mtu unafuga kuku na wewe unaishia kula mayai na kutulia, ama umchinje ule nyama tena ujishushie na soda, leo acha nikwambie kuna kuku zaidi ya kuliko anavyoonekana machoni. Ni rahisi kumfukuza kuku? La asha, sio kama unavyodhani tena kwa hawa kuku wa kienyeji. Na niweke wazi tu kuwa kuku tunayemzungumzia hapa ni huyu kuku wa kienyeji. Hawa kuku wengine wasiokuwa na baba wala mama hao baki nao wenyewe. Nipo hapa kukueleza mambo kadhaa kuhusu kuku na ya kushangaza ambayo tunaweka dau kuwa hukuwahi kujua kabisa, ama kama unajua basi leo utakuza ufahamu. Jambo la kwanza, kuku wanaona rangi vizuri kuliko mwanadamu. Inaaminika sana kuwa kuku kwa jinsi alivyo, kuona kwake kunaweza kuwa hafifu sana. Acha nikuambie, usichokijua, inatajwa kuwa kuku ndiye mwenye kuona vizuri tena kuona rangi kuliko jicho la mwanadamu. Naam, kuku wanaona kwa kutambua rangi kuliko mwanadamu, na inatajwa kuwa kinachotofautisha jicho la kuku na la mwanadamu ni kwamba jicho la kuku lina mpangilio mzuri kuliko la mwanadamu kwenye kupokea mwanga, ambayo inamfanya kuwa na uwezo wa kuona vizuri kuliko hilo jicho lako. Usimchukulie kuku masiara, kwa kuwa kuku ana aina tano za vipokezi vya mwanga kwenye jicho lake. Hivyo binadamu yeye ana aina tatu za kupokea mwanga kwenye jicho lake, na inatajwa hicho ndio kinachompa uwezo kuku wa kuona rangi nyingi tofauti na uwezo wa mwanadamu. Jambo lingine, kuku hutaga mayai ya rangi tofauti kama ilivyo kwa wanadamu wenye koo, makabila tofauti, na hivyo ilivyo pia ndivyo ilivyo kwa kuku. Kuku nao hutaga mayai ya rangi tofauti kulingana na koo na makabila yao. Ufahamu, vuta kiti, keti ukae utulie, nikusimulie mimi mjukuu wa Mzee Kankara. Mayai ya kuku yana rangi mbalimbali ambayo imedhihirishwa na maumbile ya kuku. Uzazi wa kuku utaonyesha rangi gani ya yai itavyokuwa. Kwa mfano, kuna jamii ya kuku aina ya Orpington hutaga mayai ya kahawia, na kuna kuku wa Leghorn, hawa hutaga mayai meupe. Pia kuna kuku jamii ya American, wao hutaga mayai ya bluu. Wengi mmeshaona ama ukuwahi kuona, basi tafuta utayaona mayai ya bluu. Kama umeishia kuona hayo meupe, acha nikwambie kwamba kuna mayai ya bluu tena ya kuku kabisa. Jambo lingine, kuku wana mbio tofauti na vile tunavyofikiri. Ndio, acha nikwambie, namzungumzia kuku wa kienyeji, tetea ama jogoo la kienyeji, wale kuku wa vijijini. Pamoja na hatua zake fupi fupi, ni ukweli usiopingika. Hata wewe pamoja na hatua zako kubwa, tukikupa kuku kwenye uwanja wa mpira umkimbize, kumshika itakuwa ni kipengele kingine. Japo ni mdogo na ndivyo alivyo, lakini kumshika kwake ni ngumu. Inasemekana kuwa kuwakusanya kuku kwenye banda kunaweza kuwa changamoto kwao, kwani sifa yao kubwa ni mbio, na hii kuwasaidia kuwakimbia maadui zao wanaowawinda. Ndio maana kuku wa mjini kumkimbiza hata dakika moja imalize umemkamata, kwa sababu ya udhaifu wa kukaa kwenye banda muda mrefu. Kingine usichokifahamu kuhusu kuku, 75% ya mwili wa kuku ni maji. Naam, hata nikwambie, wakati mwanadamu ana 65% ya maji mwilini, basi fahamu kuwa mwili wa kuku una takriban 75% ya maji kwenye mwili wake. Mwanadamu tunafahamu una kope mbili, kwa maana ya juu na ya chini. Nikuambie kwa kuku yeye ni tofauti kabisa na mwanadamu. Kuku wao wana kope tatu. Kuku wana mfuniko wa jicho la tatu uliotengenezwa kwa utando wa uwazi unaofunguka na kufunga kwa mlalo ukiteleza kutoka mbele kwenda nyuma. Na hii acha nikwambie, ipo chini ya kope zingine mbili, kwa maana kwamba kope ya juu na ya chini, lakini hufanya kazi kwa uhuru kwa maamuzi ya kuku mwenyewe. Kama huamini, mkamate kuku wako, mchunguze kwenye jicho lake, utaona kitu kama utando ndani ya jicho la kuku likienda mbele, wakati mwingine likirudi nyuma. Nikuambie tu, nayo hiyo ni kope iliyopo kwenye jicho la kuku. Jambo lingine, Kuku ana utani maarufu zaidi duniani. Utani huu huenda umeshautumia ama ulishawahi kushuhudia ama kuona wakati mwingine. Huu ulikuwa kama sehemu ya kuanzisha ugomvi kati ya mtu na mtu au jamii moja na jamii nyingine. Ulishawahi kushuhudia mtu akichora mipaka kwa kutumia mstari kuashiria kuwa usivuke hapa, ama ukivuka utakuwa ni ugomvi, ama kuna kitu kingine. Acha nikuambie asili ya huo mstari wa kuchora. Wakati mwingine mlipokuwa mkipigana mkiwa shuleni, ilikuwa mtu anachora mstari kimaanisha kwamba ukivuka hapa, atakayevuka hapa ni mbabe. Basi utani huo ulianzia mwaka 1847 na ilikuwa inatambulika kama ni utani wa kuku. Acha nikuambie, utani huo ulianza kutumika mwaka 1947 baada ya kuonekana kuku akivuka barabara pasi na kujali lolote lile. Basi hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwenye ugomvi baina ya mtu na mtu ama jamii moja na jamii nyingine. Walikuwa wakiweka mstari, na wakati mwingine ule mtu bila kujali anavuka ule mstari kwa maana kwamba hayuko tayari kwa lolote lile. Mstari huu wa kejeli ulionekana katika miaka 1890 na kumekuwa na kila aina tofauti ya tangu wakati huo. Jambo lingine, kuku anaota ndoto kama wewe binadamu. Naam, kama ambavyo wewe huota ndoto wakati mwingine, tena ndoto za kutisha. Acha nikuambie, kuku hupata usingizi wake kama binadamu wa kawaida na wanyama wengine, ambao ina maana kwamba anapata ndoto kama ilivyo wewe. Swali pekee ni kuwa kuku huota nini? Mimi na wewe hatujui. Ningekuwa anaweza kuongea, ningempa maiki hii na yeye aseme huwa anaotaga nini. Huyo ni kuku, unaishi naye, tupo naye, lakini kuna vingi ambavyo hatufahamu kuhusu kuku. Hapa utafahamu, utaongeza ufahamu. Karibu.